Nzuri, lakini mimi nina hakika hii suala yako haitoki moyoni mwako inshallah. Manake ikitoka moyoni kwako nitakuwa niliyopata hasara mimi. Nataka iwe yatoka ulimini mwako tu inshallah. Wauliza ya kwamba tukiondosha simtudura mambo yatakuwa mazuri. Mbona umefika mpaka kufikiria kuwaondoshea wenyewe simtudura na wenyewe waitaka sana? Sinichomolea Abdul Qadir bwana, simtudura wenyewe waitaka na ni mbovu. Sasa ni sisi kujadiliana mpaka ikawa ni mbovu kweli au si mbovu, kama alivyojaribu huyu kijana ambaye alisema, je, Saidina Isa wa ruhu minhu, ni ruhu iliyotokamana na yeye, je, naye ni tabuidhi? La, hii si tabuidhi kwa sababu hakuna karina. Ile ni tabuidhi kwa kuwa iko karina ya tafarra alwujudu. Basi endelea.
Swali la pili, wala takulu thalatha. Hawa Naswara wanasema utatu kwamba Mungu, Roho Mtakatifu na Mwana wote ni nafsi moja. Sisi hatusemi Mungu na malaika na Muhammad ni nafsi moja. Hatusemi hivyo 3 in 1. Sisi tunachosema ni kwamba katika kule kumfanya Mungu peke yake ni kwamba ibada za Mungu usiende kwa wengine. Ukiomba usiombe aliye kaburini. Umeelewa? Uamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mtendaji, usiende kwa mganga. Uamini sifa za Mwenyezi Mungu hawana mtu mwingine. Kwa hivyo hapo kuna tofauti? Hakuna. Hatujasema kwamba Mungu na mtume na Jibrili ni nafsi moja. Wale Wakristo wasema Jesus na Roho Mtakatifu na Mungu ni nafsi. Sisi tunasema la, Mungu peke yake ndio tunataka yote afanyiwe yeye peke yake.
Shukran. Basi inshallah tuko na nafasi ya kuuliza maswali upande wenu sasa inshallah. Upande huu inshallah. Tuliwapatia dakika 7 sasa. Kisha kutakuwa na masuala ya umumi inshallah bila kuchelewa inshallah. Dakika 7.
Suala langu la kwanza nitakumuuliza Sharifu Abdul Qadir, na kuuliza Sharifu Abdul Qadir, kwenye mazungumzo yetu sisi tuliokwisha kuyazungumza, si tumemaliza masala ya aksamu tauhidi? Sasa si tuko kwenye mambo ya maulidi au twarudi kule kule? Kwa nini tujifundishe kuchanganya changanya mambo? Kwanza Abdul Qadir lako wewe peke yako. Kitu kingine nataka kukuuliza, tulizozigawanya sisi, nena kweli, muone Mungu na mtume, tulimgawanya Mungu mafungu matatu au tulizigawanya amali za waja kuhusu tauhidi?
Jawabu, masala ya kugawanya tauhidi vifungu vitatu yamerudi tena kwenye maulidi, kwa sababu kuna sehemu alqasimu almushtarak baina almaulid wa baina taqsimi tauhid, nayo ni nini? Ni bid'a, uzushi. Kwa hivyo tukitaja uzushi, na hiyo masala ya taksimi tauhidi inaingia kwenye uzushi. Lakini si mshangao wetu mkubwa ni kuwa taksimu yenu ya uzushi wenu umeendelea mkubwa mbele sana mpaka umemfika Mungu mwenyewe. Suala la pili, mimi nasema ya kuwa taksimu tauhidi na kuamini mimi kwa mwangalio wangu kuangalia nyinyi kuwa waungu hapa wameambiwa watatu. Kuna Mungu ambao kwamba sisi tumeshirikiana na Firauni. Kuna Mungu ambao kwamba sisi tumeshirikiana na makufari ya Quraysh. Lakini kuna Mungu ambao kwamba sisi tumekuwa na peke yetu tu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo taksimu hatuitaki.
Swala nauliza, ili Mwenyezi Mungu aikubalie amali yoyote utakayoifanya kwa ajili ya Allah, sharti iwe na masharti mangapi? Narejelea, ili Mwenyezi Mungu aikubalie ibada yako au amali yako, sharti itekeleze masharti mangapi na ni zipi?
Suala ni nje ya mada.
Jawabu ni yake yeye, hauna ruhusa.
Masala yaliyoko ya maulidi, vigawanyo vya ikhlasi na vingine havimo hapa.
Jawabu ni yake.
Kwa hivyo ni nje ya mada.
Sawa inshallah, basi tuulize kama kuna swali nyingine inshallah tuulize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu nauliza, maulidi ni ibada au si ibada?
Fanya subra inshallah.
Suala mwanzo, kabla sijajibu ni ibada si ibada, nataka kufahamu kwako wewe ibada ni nini?
Basi inshallah, tufanye subra. Tusikilize inshallah. Ila ajibu inshallah, tena itakuwa sawa sawa. Sawa inshallah.
Mimi nimesema pengine ana mafuhumu yake ya ibada. Kwa hivyo mwanzo anieleze mafuhumu ya ibada ni ipi?
Sheikh Abdul Qadir, inshallah wewe jibu kuhusu kulingana na wewe unavyofahamu inshallah. Basi inshallah tusikilize. Alikuwa anataka kujua tu ibada ni nini, lakini waache ajibu kulingana na yeye anavyofahamu.
Ibada ninavyofahamu mimi ni kuwa wewe maisha yako yote, mpangilio wa uhai wako wote uwe utakwenda sambamba na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, usimkhalifu aliloamrisha